Nguo zinafanya nini kwa kitchen?
Mi sikuwa nimeweka nguo kitchen.
Ebu, umeangalia kitchen?
Sijapita, nimetoka na huku nje.
Mbona unaweka nguo kwa kitchen na vyombo za juzi? Unakula unaweka vyombo kwa kitchen, ni nini mbaya na wewe?
Si nitaziosha, nilikuwa niende kuosha.
Unajua utarudi kwa mum?
Sasa
Mi naona tu arudi kwa mum.
hapana. Sasa mama, unakumbuka venye mama hiyo siku akisema akuje venye nini?
Ah, mi sikai na yeye huku tena, acha tu arudi kwa mum.
Unajua hiyo ni kama hiyo ni kupea shetani nafasi.
Ah, mi nimechoka. Ah, ah.
Imagine ataenda kuharibikia gisagi.
Hapana, hapana. Akiwa kwa mum, hata mshinda.
Sasa nilifanya nini?
Kwani kumeenda aje?
Sistangu amenifukuza.
Eh?
Sistangu amenifukuza.
Sasa umefukuzwa kiaje?
Sijui.
Kuja usimame. Sasa kwani kulienda aje? Kulienda aje? Juu nimepata pale amejam, lakini nikamwambia aje asikufukuze kwanza, ni kama tuongee na wewe then usettle.
Saa mimi ameniambia niende, itakuwaje?
Hapana, wewe usiende kwanza. Wewe utasettle tu.
Sistangu huwezi msikiza.
Sikiza, tutaongea na yeye kwanza. Alafu kama itabidi kabisa uende, eh? Sitakulocate. Siwezi taka hii noma ifikie. Unajua sasa
Na si bado atapigia mama amwambie amenifukuza, ninafaa kuwa nimeenda home, itakuwaje?
lakini hakuna mahali ali suspect kitu yote. Hakuna mahali hiyo kitu ilikuja.
Bado.
Tutafanya aje? Wacha nitakulocate. Unaona? Sasa unastuka nini?
Sasa unanilocate saa ngapi? Sasa mbona nisistuke?
Sasa unastuka na mimi ndio nakulocate.
Nishafukuzwa, unanilocate wapi saa hizi? Ni wapi unatoka kwenda kuangalia nyumba?
Si nyumba zinakuanga available kila time.
Nilikuwa nalala chini kwa floor, si ndio?
Hapana, utalala aje kwa floor? Si vitu zinauzwa. Nitafanya aje? Nikutafutie hao. Eh? Kutafutie hao. Nikubuyie vitu za hao. Then hata hapo si ndio point tutapata ka privacy.
Tafadhali.
Eh?
Unaongea stories za privacy.
I'm your last option.
My last option saizi hata sijui ni nini.
Ukienda home
Sijui. Nitakaa tu na mom vile nilikuwa nimezoea.
aya, na akienda kumwambia stories zingine. Kuwa reasonable. I'm the only advice you got. Fanya aje? Ukiamua uende, you just buy time. Kama utaamua uende kama sijafika, you wait on me. Sawa? I'm the head of this house. Na hawezi fanya kitu kama mimi sija nini.
Sister yangu sasa.
Eh?
Na wewe unamjua.
Nani head hapa? Sikatai, nani head hapa?
Huku ni kwenyu nyinyi wote wawili.
Unanitrust wewe?
Mtu anaweza make decision.
Ndio, lakini unanitrust. Unanitrust. Hebu nifike hivi na kama. Lakini hiyo story wewe usikubali kubeba nguo hapa kama sijakam. Sawa? You just buy time. Ni sawa? Usiworry, mkaaga. Usiworry. Sawa?
Enda, sasa tunaenda. Ama nikupe karatasi ubebe? Acha nikuletee. Eka hapa. Eka hapa. Eka hapa. Eka hapa tuende. Basi toka. Toka uende. Toka.
Guy, ni hug tu guy. Eh? Nini mbaya? Eh? Nini mbaya?
Nimefukuzwa.
Na nani tena? Eh? Na nani tena?
Sistangu.
Hmm?
Sistangu.
Kwani umefanya? Eh? Umehappen nini? Niambie tu. Niambie.
Hakuna.
Hakuna venye usikie, hakuna venye ati unaweza kuja tu fukuze tu hivyo tu bure bila kitu, at least niambie tu. Niambie. Eh? Niambie.
Amenifukuza.
Niambie. Sana kuuliza nini?
Sistangu amenifukuza.
Amekufukuza mbona?
Chui.
Ungeniambia mbona? Lazima kuwe kuna reason yenye unaficha. Eh? Niambie. Ama tufanyaje? Sasa uko na place ya kwenda? Eh? Niambie.
Nakwenda
Kwa wapi kwenu? Ungefika kwangu then uende kesho, si ndio? Eh? Twende home, iko wapi bag? Eh? Guys, uongee.
Ashanipatia.
Nani? Amekataa nayo? Eh?
Mtoto yangu.
Kai, sasa nani tena?
Okay, basi leo tumeamua tutembee huku kwako
Yes.
sababu kuna mambo haiendi poa.
Gani hiyo?
Yule pasi wangu kuna mambo kadhaa nimeona haiendi poa.
Na ni Pastor Chage? Mm. Amefanya nini?
Unakumbuka kuna msichana alikuwanga huko kwake?
Msichana? Oh, ule sister ya bibi yake.
Amefukuzwa. Amefukuzwa na nikisikia maybe alifukuzwa juu ya pasi.
Alifukuzwa wapi? Kwao ama kwake ama wapi?
Alifukuzwa na bibi ya pasta akaambiwa arudi kwao. Kwanza huyo dem kuna tabia alikuanga nazo.
Tabia?
Huwezi niambia niwapate kwa nyumba. You imagine kwanza alitoka na huko kwa nyumba na huko ndani akiwa amevaa kitutu hata kwani hana adabu kwa pasi. Pia naye pasi alikuwa ameketi kwa kiti akiwa amevaa vest.
Sasa si ni sister yake?
Hiyo ni nini?
Hapana, ngoja nikuulize.
Nikuulize.
Sister yako, wacha nikuulize.
Ni kwetu hujaoa.
Hapana, hapana, wacha niwaambie kitu moja eh.
Wewe hujaoa.
Mm.
Sister yako, sister ya bibi yako, unajua ni kama sister yako.
Mm. Mhm.
So, kitu
So akatake advantage ya kuwa huyo si sababu ni sister bibi yake,
okay, sasa kuna
Alafu
wanaweza fanya vile.
wacha niwaambie, kuna kitu moja hamuelewi James na nani.
nikuulize pasi, ngoja, ngoja. Eh. Mm.
Kuna kitu moja hamuelewi.
Gani?
Nataka muniele, hata mimi sielewi venye mnajaribu kusema.
Mhm. Kitu moja.
Sasa niwaulize, Unamaanisha alikuwa na mahusiano ya mapenzi ama?
Mm.
Hapo sasa wewe ni umesema wewe kwanza kuna time niliwapata na vest.
Aha, hiyo point sasa nimeingia. Ukienda kutembea kwake akiwa na vest.
Wacha niwaulize sasa nyinyi, unajua nyinyi ni mayudhi wangu, lakini nawaulizanga swali moja. Kwako unafaa uvae venye unataka. Na tena hivyo mnaniambia ati pasi anga anakaanga vest anga bibi yake alifikiria anga nini. Sasa niwaulize mtu nani, Pastor Njagi, kwa nini mnambeba hivyo?
Si ati tunambeba.
Unajua.
Mimi kwangu acha atakaa si witness kabisa. Kuna vile niliwapata kwa nyumba.
Sasa
Eh? Ebu kata kidogo. Yeah. Zavi.
Pastor.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ebu kidogo kidogo nitakuongelesha. Yeah. Alex.
Yes, Pastor.
Habari ya masiku.
Ah, imekuwa poa sana.
Wewe umepotea sana bwana.
Imepotea, ni kazi imekuwa mingi.
Ama pastor ule Pastor Paul amekwambia usikuja kwangu.
Hapana.
Ai, umenipotea sana bwana.
Si sana. Eh.
Sasa kunaenda aje? Wewe umepotea sana.
Ah, mi kutembea tembea tu hivi hivi, shughuli kiasi kiasi.
Watu ni wazima?
Watu ni wazima kabisa.
Ah, ni sawa.
Rafiki naendelea poa.
Nimeshukuru.
Eh.
Nimefurahia kukuona.
Ah, mi pia. Ah, Pastor. Story nasikia na watu huku nje.
Story ya nini sasa?
Sijui mnapendana na sister bibi yako.
Mimi.
Eh, wewe.
Unajua hata nikwambie kitu. Unaona wakati unakuanga umesimama vizuri kwa huduma, ndio watu wanajua kueneza maneno ambayo nitaita ni kama wao ni watu wanatumiwa na shetani.
Eh?
Kwa sababu sasa ati wanasema wasichana wa kanisa ama wanasema nini?
Hata sana sana si wa kanisa, hadi huko nje.
Nje wapi sasa? Hebu
Si watu wa kanisa tu peke yao. Eh, hata kwa huko kwa mjini.
naonekana na wasichana.
Eh.
Ah, kuonekana na wasichana kwa pasta, hiyo ni jambo ya kawaida. Kwa sababu sasa unajua kanisa hata ukisoma Biblia vizuri, Yesu alikuwa na wanawake, walikuwa wanamsaidia katika huduma, ndio wanachota maji. Sasa kama pale kanisani wanaume wanaoshanga kanisa, si ni wanawake wanaosha?
Hapa.
Sasa wewe unaweza enda kupikia pasta kweli? Si pale unapatanga wasichana na wa youth wa kanisa, ndio wanakuja pale kwa kanisa, ndio wanapanga viti, ndio wanaosha. Sasa ukisikia maneno kama hiyo, hiyo isikushtue. Ama wanasema ndio yule sister ya bibi yangu.
Ai, nimefurahia. Eh. Ah, umenifurahisha sana juu nilikuwa nasikia
Usisikie kitu. Mimi nimesimama wima na siwezi taka kuaibisha Mungu na wale watu wameokoka kama wewe, kwa sababu mahali tumefika wachungaji ni wengi sana, wanachunga kondoo, wengine wanakula kondoo.
huko ndani ya roho. Eh? Ni Mungu, ni kazi ya Mungu.
Sasa mimi, si unajua mimi nachunga tu kondoo, siwezi kula kondoo.
Wewe unachunga.
Sasa kuna mtu nilikuwa naongea na yeye, wacha ai, lakini watu, we usistuke,
Eh? Eh? Ah, hebu tuachane.
ni sawa.
Mi nilikuwa nataka kufika pale kwa duka ninunulie mtoto maziwa hapo.
Ni sawa.
Wewe tuko pamoja.
Salimia hao jamii sana.
Haya.
Sawa, ukiona nini Paul, Pastor Paul, mwambie nitafute.
Eh? Sawa, hiyo nitamfikishia.
Okay, sawa.
Haya.
Haya.